السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. أيها الأحبة الكرام، مرحبا بكم. Karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 29. Huenda ikawa leo ni Ramadhani ya mwisho na huenda ikawa ni kesho biidhnillah. Popote pale tutakapokukamilisha, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie na asituharamishie kuidiriki Ramadhani katika miaka itakayokuja biidhnillah subhana, kwa nguvu zake Subhanahu wa Ta'ala. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie misimamo bora katika taa yake, hakika yake ni mweza. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 29 ndani ya mwezi wa Ramadhani na katika halaka ya 29 kwenye kipindi chetu cha Allahumma bika asbahna. Ewe Mola, kwa kupitia nguvu zako na idhini yako tumeikuta tena siku nyingine. Naam, Uislamu ilipokuwa ndio dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni dini ambayo kwamba iliyopambwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama hadithi hii iliyohifadhiwa kwa Muslim na Tirmidhi na Ibn Hibban na Imam Ahmad kutokana na mapokezi ya Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhaqa ta'ma al-imani man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mapokezi haya ya kuwa ameonja ladha ya iman yule ambaye atakayekuridhia kuwa Mwenyezi Mungu ni Mola, mwenye kuridhia kuwa Mwenyezi Mungu ndiye Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndiye Mola mlezi, kisha akaridhia kuwa Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu, ndio dini ya haki, na akaridhia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe na ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo kwa uhakika ameipata na ameionja ladha ya imani. Unaporudi tena katika Sahihu Muslim kutokamana na hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'a dakhala aljanna wa man laqiyahu yushriku bihi shay'a dakhala an-nar, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mapokezi haya ya Muslim kutokana na hadithi ya Jabir radhiyallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote ambaye kwamba atakayekutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ili hali akiwa ni Muislamu hajawahi kumshirikisha na chochote, huyo atapata pepo. La ilaha illa Allah. Naam, ni ahadi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu haikhalifu. Na kinyume chake, atakayekutana na Mwenyezi Mungu ila hali akiwa si Muislamu na amemshirikisha na chochote kile, huyo moja kwa moja mpaka motoni. Allah tuhifadhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.